Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni azma ya serikali kujenga chuo cha ufundi stadi, yani VETA, katika kila mkoa na wilaya nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/23, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyuo vya VETA katika wilaya 63 ambazo hazina vyuo hivyo. Kiasi hiki pia kitatumika katika ujenzi wa chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Kahama ni miongoni mwa wilaya zitakazojengewa vyuo vya VETA ambapo kwa sasa serikali ipo katika hatua za maandalizi ya ujenzi. Hivyo wananchi wa jimbo la Ushetu watanufaika na chuo cha VETA cha wilaya ya Kahama.
Mheshimiwa Cherehani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niwapongeze Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri wanazofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa manispaa ya Kahama ina chuo cha FTC ambacho kinafanya kazi kama ile ile ya chuo cha VETA, kwa nini sasa chuo hiki cha VETA kisijengwe katika halmashauri ya Ushetu? Lakini pia swali langu la pili, kwa kuwa uhitaji wa chuo cha VETA kwa wananchi wa Ushetu ni mkubwa sana kulingana na ongezeko kubwa la vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu lakini hawaendelei na masomo ya juu, kwa nini sasa serikali isilione hili umuhimu kulingana na umbali wa kilomita zaidi ya 113 kutoka Ushetu kuja manispaa ya Kahama?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cherehani kama ifuatavyo, mbunge wa Ushetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimueleze Mheshimiwa mbunge kuwa wizara haipangi maeneo ya kujenga vyuo hivi vya VETA. Ni jukumu ya serikali za mikoa pamoja na wilaya kupanga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivi vya VETA. Naomba nitoe wito kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa washirikishe waheshimiwa wabunge wa maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakwenda kupanga maeneo sahihi ya kuweza kufanya ujenzi wa vyuo hivi vya VETA. Katika swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua umuhimu wa vyuo hivi na hivi sasa tumeanza katika ngazi ya wilaya pamoja na mikoa. Baada ya kukamilika zoezi hili katika ngazi za wilaya pamoja na mikoa, tutafanya tathmini ya kina ili kuweza kuona namna gani tunaweza kuzifikia zile halmashauri ambazo labda ziko mbali na maeneo ambayo yamejengwa katika VETA zile za wilaya pamoja na mikoa. Nakushukuru sana Naibu Spika.